Kwa matukio mengine mengi zaidi, usisahau kubonyeza neno subscribe kisha alama ya kengele. Asante.
Karibu mpenzi msikilizaji katika Kinagaubaga kutoka hapa idhaa ya Kiswahili ya DW Bonn, ambapo hii leo tunaye msemaji mkuu wa serikali ya Tanzania, Daktari Hassan Abbasi. Karibu sana katika Kinagaubaga.
Asante sana.
Naam, labda kwa kuanza kipindi chetu hiki cha Kinagaubaga, gonjwa hili la COVID-19 ama corona kwa Tanzania hali ikoje hivi sasa, tukiangalia kwamba ni swala ambalo limekuwa pasua kichwa ulimwenguni kote?
Kabisa ni ugonjwa ambao umeifanyia dunia kuwa kwenye mtanziko, na kila nchi duniani inachukua hatua zake za ndani, lakini ziko hatua zile ambazo tunasema za kimataifa. Miongozo inatoka taasisi mbalimbali za dunia, nchi zinatekeleza, zina modify kutokana na hali ya ndani. Kwa sisi pia kama nchi, mnafahamu tulipata hiyo changamoto mwaka jana na tulitangaza wagonjwa, tukaendelea kudhibiti. Unajua Tanzania ilitekeleza njia nyingi sana za kisayansi. Tukaanzisha maabara ambazo pia zilikuwa zimethibitishwa na Shirika la Afya Duniani, tukazuia michezo, tukafunga shule, tukazuia matamasha ya kijamii, zuia watu kutoka, zuia ndege. Hatua zote zile ambazo tunasema ni za kisayansi tulizichukua. Isipokuwa baadhi ya nchi kama sisi pia tulikwenda na mtazamo wetu kwenye hizo hatua. Kwa mfano sisi hatukuzuia watu kwenda makazini, mashambani na maofisini. Kwa hatukufanya kitu kinaitwa lockdown, hiyo hatukwenda. Kwa hiyo tunashukuru Mungu, tukafanya pia juhudi zetu, tukaomba Mungu, lakini Watanzania mababu zetu sisi wamekuwa wakitumia dawa mbalimbali ambazo zinawasaidia kwenye maradhi mbalimbali. Watu wamepiga nyungu, wamejifukiza, watu wameomba dua, wamefanya mazoezi. Kwa kweli ikatusaidia. Sisi tunasema mpaka leo pamoja na mwingiliano wa nchi yetu bado haiko kisiwa. Wageni wanakuja wanatoka, lakini kwa ujumla sisi tumedhibiti maambukizi ya ugonjwa wa uviko 19, nyinyi mnaita COVID. Uviko ni Kiswahili cha ugonjwa wa virusi vya corona. Kwa hiyo sisi tumedhibiti, na kwa sasa kwa sababu kuna hiyo wave wanaita ya pili, tumesisitiza na miongozo imetoka, Watanzania waendelee kuchukua hatua.
Umezungumza kwamba serikali ya Tanzania imesisitiza Watanzania waendelee kuchukua hatua, lakini kumekuwa na malalamiko kutoka katika mataifa mbalimbali duniani pamoja na shirika la afya ulimwenguni ya kwamba Tanzania imeonekana haiko wazi katika kueleza bayana tatizo hili liko kwa ukubwa kiasi gani. Dr. Abbasi, wewe kama msemaji mkuu wa serikali.
Unajua kwenye huu ugonjwa ndio maana wakati fulani sasa duniani watafiti wengi wanaanza kuona siasa katika huu ugonjwa. Nashangaa unakuta nchi ambayo imepigika kweli kweli kwenye corona, watu mpaka maiti ziko mitaani au kila siku mahospitali yamejaa, inaacha juhudi zake inazofanya na kuja kulaumu Tanzania.
Lakini hizi zenyewe zinaweka hadharani kwamba takwimu ziko hivi na vitu kama hivyo. Wao wanalaumu kwamba Tanzania inaonekana haiweki bayana swala zima la takwimu. Takwimu zikoje labda pengine, Dr. Abbasi?
Nilikwambia wazi kwamba sio kwenye kila jambo kwenye huu ugonjwa na magonjwa mengineyo tutakwenda kila mtu anavyotaka. Nikuulize leo Pakistani imetoa takwimu? Yaani tuanze kuangalia, maana nashangaa takwimu zinalaumiwa Tanzania. Sisi tumedhibiti maambukizi, unahitaji takwimu gani inayohusiana na ugonjwa huu? Tanzania ugonjwa mojawapo unaoongoza kuua Watanzania ni malaria. Kuna mtu kauliza takwimu wa malaria? Kuna mtu kauliza takwimu za ukimwi? Kwa nini kila mtu anauliza ugonjwa wa COVID? Watu nasema wasilete siasa kwenye huu ugonjwa. Kila nchi ipambane inavyoweza kupambana, lakini vile vile tuendelee kutumia njia za kisayansi zinazoshauriwa. Kwa hiyo kwangu mimi ni mshangao kuona nchi inaacha mapambano kwenye nchi yake inakuja kung'ang'aniza Tanzania. Nikwambie jambo moja, huwezi kuficha ugonjwa wa COVID. Huwezi kuficha ugonjwa wa COVID. So walisema Afrika maiti zingetapakaa mitaani. Iko wapi leo? Sisi watu wameendelea kufanya kazi, wako mashambani, wako maofisini, wako michezoni. Si wangekuwa watu wanaanguka tu viwanjani kule hadharani. Dunia nzima bado haijarejesha mashabiki kwenye michezo. Sisi tumerejesha. Watu wanakwenda dakika 90 za mpira, wanaenjoy, wanaondoka wakiwa buheri wa afya. Bado mtu anakuambia toa takwimu kuhusu nini? Tanzania tunamshukuru Mungu, tumedhibiti huu ugonjwa. Kama kuna maingiliano tunaendelea kuchukua tahadhari.
Tanzania mmeudhibiti huu ugonjwa na kama ulivyosema hatua kadha wa kadha zimekuwa zikichukuliwa na serikali ya Tanzania. Dr. Abbasi, vipi hasa kuhusiana na swala zima la taratibu za kiafya? Na hivi karibuni tumesikia baadhi ya vifo vikitokea huku ikielezwa kwamba ni kwa sababu ya matatizo ya kushindwa kupumua, lakini baadhi ya watu wakiwemo taasisi za kidini wakieleza kwamba serikali imekuwa na kigugumizi kueleza bayana kama ni corona. Hili unataka kuliwekaje?
Ndio hayo ninayosema kwamba hivi ugonjwa wa kushindwa kupumua umeanza leo, watu kushindwa kupumua, matatizo yanayohusiana na mapafu. Ni corona tu. Watu walikuwa hawaumwi mafua, watu walikuwa hawapati shida ya mapafu, kujaa maji na changamoto kama hizo. Kwa hiyo mimi nafikiri kwenye ngazi ya familia ni ngazi yao, wakithibitisha kama ndugu yao alikufa kwa corona, watuambie, serikali tutangaza. Lakini tuseme msimamo tunaosimamia sio kila mtu anayekufa leo Tanzania ni corona. Kwa sababu nikuulize swali, watu walikuwa hawafi kabla ya corona? Na takwimu zetu sisi, iwe ni baada iwe ni kabla ya corona, ugonjwa wa malaria bado unaendelea kuua Watanzania wengi. Ukisoma takwimu hata za Marekani na nchi nyingine za Ulaya, magonjwa ya moyo, magonjwa yanayohusiana na kupumua, hiyo wanaita pulmonary diseases, ni magonjwa ya kupumua yamekuwa yakiua watu wengi hata kabla ya corona. Kwa hiyo bado mimi sifikiri ni nafasi hii kutishana kwamba kila mtu anayekufa sasa hivi iwe Tanzania au duniani kote ni corona. Hapana, watu waendelee. Sisi msimamo wetu na msisitizo mwingine ni kwamba pamoja na mazoezi, kuomba Mungu na kutumia hizo kinga mbalimbali za asili na za kisayansi ambazo watu wanaweza kutumia, bado tunasisitiza kwamba watu waendelee kuwa na utaratibu wa kupima afya zao. Kuna watu wana magonjwa ya moyo, kuna watu wana magonjwa ya pressure, kuna watu wana ukimwi, kuna watu wana malaria, lakini kila mtu anataka uzungumzie corona. Haya ni magonjwa mabaya na yamekuwa yakiathiri sana jamii yetu. Msisitizo wetu, watu waendelee kujikinga na magonjwa yote.
Pengine corona yazungumziwa kwa hivi sasa kulingana na kitisho kilichopo kwamba ni ugonjwa ambao pengine umekuwa ukiwachukua watu kwa haraka zaidi, tofauti labda na siku za nyuma, ingawa kweli kuna malaria inaua idadi kubwa ya watu ulimwenguni kwa kila mwaka. Labda kwa serikali ya Tanzania sasa, ili kuweza kuendana na shirika la afya ulimwenguni WHO, mnataka kuambia nini kwamba Tanzania kama Tanzania itabaki na msimamo wake kwamba corona imeidhibiti, na pengine labda kwa nyongeza hapo idadi ya watu waliokufa kwa corona inaweza ikaelezwa?
Ninachosisitiza ni kwamba kwanza Tanzania imefuata njia za kisayansi na imefuata mfumo wake wenyewe kutokana na hali halisi ya kiuchumi na kisiasa ya nchi yetu. Hii ni misimamo miwili huwezi kutubadilisha, kwamba science tunaiamini na tunaizingatia. Leo hii ukipita kwenye ofisi mbalimbali za umma binafsi, wako wanaovaa barakoa, watu wameweka sanitizers hizo, wameweka maji au ni dawa zile zilizokuwa zimethibitishwa. Viwanda vyetu vinatengeneza barakoa Tanzania, viwanda vyetu vinatengeneza hizo sanitizer. Kwa hiyo kila jitihada zinaendelea kuchukuliwa. Maajabu ni kwamba tumechukua jitihada, ushahidi wote unaonyesha kwamba nchi yetu iko vizuri, watu wako kwenye michezo, wako mashambani, wako maofisini, bado mtu anakung'ang'aniza kwamba kila anayekufa useme ni COVID. Hii ndio nashangaa, hii ni siasa ya wapi?
Wameibuka viongozi wa dini hata wakidiliki kusema kwamba baadhi ya watumishi wao katika madhehebu yao wamekufa kwa corona na serikali haitaki kusema. Dr. Abbas,
Ngoja nikusaidie, kipimo cha corona hupimi popote. Si mnielewa vizuri? Kipimo cha corona hupimi popote. Ni maabara zilizothibitishwa na shirika la afya lenyewe duniani, zinaitwa Biosafety Level 3. Sasa mtu akimtangaza tu ndugu yake kamkuta amekufa akasema corona, swali ni je, alipimwa maabara gani iliyothibitishwa na shirika la afya duniani?
Wanaotoa taarifa hizi wakiwemo viongozi wa dini, lakini alikadhalika baadhi ya taasisi zingine au watu binafsi wakielezea uhuru wa utoaji taarifa.
Ugonjwa wa kwanza mkubwa ni kuwa na hofu. Ndicho ambacho serikali tunawasisitiza Watanzania. Mwenyezi Mungu ametujalia kwa hizo njia nilizoeleza tulizozitumia, tumeendelea kuwa na afya njema, na nasisitiza ugonjwa wa COVID huwezi kuuficha. Hao watu wangeanguka maofisini, wangeanguka kwenye michezo pale, wangeanguka kwenye madisko wanakoenda, wangeanguka watu ovyo ovyo kwenye matamasha kama huo ugonjwa upo kwa kiwango hicho tunachotishwa Watanzania na kujengwa hofu. Na bahati mbaya sana unakuta wanasiasa, viongozi wa dini wanaingia kwenye hiyo hofu.
Naam, asante sana Dr. Abbas ambaye ni msemaji mkuu wa serikali ya Tanzania kuweza kushiriki nasi katika Kinagaubaga.
Nawashukuru sana na kila la heri.
Jina langu ni Deo Kaji.